Niambia nisije tu huku mimi nisije na watu mpaka ndani.
Basi. Samahani bosi. Karibuni chakula.
Asante. Dada yako yuko wapi?
Dada yupo chumbani, hajatoka kuanzia asubuhi.
Basi sawa. Nadhani ungetayarisha tu kabisa, ukaleta tu hapa tukalia wote kwa pamoja.
Sawa bosi. Karibuni.
Asante. We dada. Dada.
Abe.
Njoo hapa. Hiki nini ulichopika hiki nini? Nini nakuuliza eti umepika nini hapo? Angalia humo nini hicho umepika?
Samahani bosi. Mimi nilipika wali nikaweka humo. Sikuweka hivyo vitu. Bosi, mimi naweza kunilaumu lakini mimi sifahamu chochote, haki ya Mungu.
Eliza, mimi sikulaumu. Nakwambia kutokana na kitu ambacho kimetokea. Unajua Eliza, toka nimekutoa kijijini kwenu, ni binti mstaarabu sana. Na toka umefika hapa, tuna muda mrefu tunaishi wote hapa. Lakini kwa nini baada ya kufika wageni tu hapa, eh? Unaanza kunifanyia mambo ya ajabu. Huko ni kunidhalilisha. Unasema kabisa umepika chakula, umepika na mboga yako vizuri. Tunafunua tunakuta vitu vya ajabu. Yaani hii inawezekana vipi? Aya, ndo wewe sasa. Nikuulize wewe. Yaani hapo ndo wewe. Unafikiria vipi?
Lakini bosi, jana usiku mimi nilipika wali wangu na maharage. Nikachukua mipoti nikaweka pale mezani. Ndo nikaja kuwakaribisha nyinyi kuja kula pale na wageni. Lakini cha kushangaza tunakuja kufunua chakula na kutana na vile vitu vya ajabu. So mimi.
Sasa hii inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Umepika ubwabwa na maharage na tunakuta vitu vya ajabu. Inawezekana vipi? Alivibadilisha ni nani? Au kuna mtu yeyote umemfungulia geti kule nje, amekuja humu ndani akaingiza vitu vya ajabu, akachukua kile chakula ambacho umepika akaondoka nacho?
Hapana. Sawa bosi, mimi naomba unisamehe. Kosa limeshatokea. Haitojirudia tena kufanya vitu vya ajabu. Nafahamu nimekudhalilisha kwa wageni.
Wewe unajihusisha na masuala ya kishirikina sasa hivi, si ndio?
Bosi, mimi hivyo vitu yaani kwetu mimi hivyo vitu havipo kabisa. Ni hayo masuala ya kishirikina yenyewe mimi hata siyajui mamangu mwenyewe mimi sio mchawi wala babangu sio mchawi, haki ya Mungu. Mimi sifahamu chochote. Mimi nakwambia.
Unaweza kuondoka.
Lakini bosi, naomba unisamehe. Chukulia maamuzi mabaya ukataka hata kunifukuza kwa kile kitu.
Okay, nenda kaendelea na kazi zako.
Sawa.
Kusema nini, kumaanisha nini kinaendelea?
Maana kuna unadili sana na mdada wa kazi. Unamuuliza vitu vyako ambavyo sivielewi kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza kama mume wangu na ninakuheshimu. Nini kinaendelea humu ndani? Au mlikuwa mnazungumza nini hapa?
Ina maana wewe tukio ambalo limetokea jana usiku na leo liko sawa? Nilikuwa naongea na dada hapa kumuuliza kuhusu tukio ambalo limetokea jana usiku. Kwa sababu sasa hivi naona vitu vinazidi kuwa vingi, vitu vya ajabu ajabu vinazidi kuwa vingi sana humu ndani. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, hata sielewi yani mpaka nachanganyikiwa, mnaniumiza akili yangu mimi. Mtu kapika ubwabwa na maharage. Tunafunua hotpot tunakuta vitu vya ajabu ajabu kabisa. Alafu isitoshe mbele ya wageni. Yaani wageni wapo humu ndani na vitu vya ajabu vinatokea tena. Matukio yamekuwa hayaishi humu ndani, kila siku linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Na ndio maana nilikuwa nakaa naye hapa namuuliza kuhusu hilo swala.
Mdada wa kazi hana kosa lolote. Dili na jamaa zako ndio waleta humu ndani. Mdada wa kazi tuko naye humu ndani muda mrefu sana. Kakupikia chakula jana tu. Amekuja sasa na miezi mingapi? Kwa nini iwe jana?
Unajua kutokana na tukio ambalo limetokea jana, hii ni kubwa kuliko. Si umenielewa? Alafu isitoshe hawa ni wageni tu. Wanahusika nini na kwenye hii nyumba? Unajua kitu kingine, lawama zingine naweza nikakupa wewe. Kwa sababu wewe ndo mama mwenye nyumba. Wewe ndo unatakiwa uhakikishe kila kitu kinakuwa sawa. Kuhusu upande wa usafi, kuhusu upande wa chakula na vitu vingine vyote ambavyo viko humu ndani. Huyu dada nimemleta hapa kwa ajili ya kukusaidia mambo madogo madogo. Lakini naona sasa hivi unajisahau sasa. Unajisahau kila kitu unamwachia dada. Kwa nini unashindwa kuwa makini? Kwa nini unashindwa kuhakikisha kitu ambacho kimepikwa? Unajua kabisa kuna wageni na mume wako anatakiwa nile hicho chakula. Unashindwa kwenda jikoni kukagua, unasubiria umetengewa hapo na wewe unataka kuja kula. Are you serious?
Kwani sio umeniita dada wa kazi? Yaani mimi niache kufanya mambo yangu mengine au niache kufikiria mambo yangu mengine, nianze kuhangaika tena jikoni? Maana dada wa kazi ni nini?
Na ndio maana nikasema kwamba nilikuwa naongea naye hapa ili nijue nini kinaendelea humu ndani. Okay, anyway, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kubishana au kuendelea kuongelea hilo swala. Swala limeshatokea na kitu kimeshatokea, tuachane nayo. Mimi nitajua jinsi gani ambavyo nafanya kuhakikisha ile swala linaisha kabisa humu ndani. Mimi nadhani natoka. Nitarudi muda si mrefu.
Sawa, urudi salama, lakini kuwa makini na wageni wako hawa.
Unaonekana mtu mwenye mawazo sana. Na siku mbili sasa sijakuona ofisini. Hebu niambie changamoto ni nini hasa ambao unakuta uko katika hali kama hiyo?
Boni, kiukweli bado napitia changamoto nyingi sana. Kwenye nyumba yangu sina amani hata kidogo. Yaani unaona kama hivi nilivyotoka, angalau nakuwa na afadhali, nakuwa na amani. Boni, nadhani unakumbuka kama nilikuelezea zile changamoto ambazo zilikuwa zinanikuta. Sasa hivi zimeongezeka, zimekuwa mara mbili yake. Yaani sina amani hata kidogo pale nyumbani. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Sasa nikakumbuka kwamba uliniambia kwamba kuliko kwenda kwa mganga au kwa waganga, ni bora tutafute mtumishi ama mtu yeyote mwenye imani aweze kunisaidia kutokana na haya matatizo yangu. Sasa mchungaji pekee ambaye nilikuwa namtegemea ama mtu mwenye imani na ambaye nilikuwa namuamini, nimeenda nyumbani kwake nimekuta amehama.
Ni sawa, wala hujakosea kufika mahali sahihi kabisa. Unajua nini? Mimi sio mjinga wala mimi sio mpumbavu kukwambia uende kwa mchungaji.
Naona umetuita bwana mdogo sasa hivi asubuhi.
Unajua, nimekaa nimefikiria kwa kina sana, nimefanya maamuzi, na hili swala hata kama nikisema nimshirikishe mke wangu, lazima atakuwa upande wangu, kwa sababu nyie toka mmekuja humu ndani Nyie ndio mmekuwa sababu na sosi kubwa sana ama uchochezi wa matatizo yote ambayo yanaendelea humu ndani. Sisi humu ndani tumeishi kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kulala ndani na kujikuta tuko nje hata siku moja. Hatujawahi kupika chakula alafu ghafla kikageuka kuwa vitu vya ajabu hata siku moja. Lakini nyie toka mmefika humu ndani mmekuwa ndo sababu na tatizo. Leo linatoka hili, kesho linatoka hili. Kwa hiyo nimekaa na nimefikiria kwa kina sana. Nimeona nyie bora muondoke ndani ya nyumba yangu.
Ni sawa. Rajay, naomba unisamehe mimi. Kwa sababu mimi ndo mjinga. Niliweza nguvu zangu kila kitu changu kwa ajili mdogo wangu wa usome. Nikaamini ukipata maisha mazuri na mimi nitaishi vizuri. Lakini umenifezesha sana. Ni bora tu ungeniita mimi peke yangu kuliko kuniita pamoja na shemeji yako. Ila samahani sana. Mke wangu. Panga nguo tu.
Unajua swala la mimi kusoma au swala la wewe kunisomesha haliingiliani kabisa na haya matatizo ya hapa nyumbani kwangu. Kama kusoma nilisoma mimi na kazi nimepata mimi, na hapa ni kwangu na hizi ni mali zangu na haya ni maisha yangu mimi pamoja na familia yangu. Havihusiani kabisa na masuala yako haya ya kipuuzi ambayo unaniletea humu ndani. Sasa sitaki kuongea sana. Naomba muondoke.
Shemeji, unajua
Hakuna cha shemeji. Sitaki hata kukusikia chochote.
Wachungaji wapo wengi wazuri na pia wachungaji wapo wengi waongo. Alikadhalika pia kwa waganga hivyo hivyo, wengi waongo na pia wengi wazuri. Ila kwa waganga sio sehemu sahihi, hata Mungu pia anakataza hilo swala. Wachungaji na mashehe ndio mara sahihi, kwa sababu sisi tunaamini miungu, wala tunaamini binadamu mwenzetu. Si umefahamu vizuri eh? Mimi kila siku naenda kwa mchungaji wangu. Kila siku ya Jumapili lazima nienda kwa ibada na nikaabudu. Namuamini sana mchungaji wangu. Sasa basi, nakupa nafasi na wewe. Katika Jumapili inayofuata twende kwa mchungaji wangu, ukamwelezee shida zako, changamoto zako na imani kubwa sana na yeye atamaliza shida zako yote. Na pia hautapata tena changamoto yoyote ukiwa si nyumbani kwako si nini, hautapata chochote kile ndugu yangu, na utakaa vizuri kabisa.
Basi kama ni hivyo mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Kabisa kaka.
Yaani kama nikimpata huyo mtumishi akaweza kunitatulia hizi shida zangu na nyumbani pale amani ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo, basi mimi nitashukuru sana Mungu.